Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Ni kwamba Yanga Sports Club wakati wakielekea katika mchezo wa marejiano, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika ukiwa ni mchezo mkondo wa pili in the second preliminary round, Yanga wanakwenda kukabiliana na Waarabu Weusi, yani timu kutokea nchini Sudan, timu ya Al Hilal Omdurman, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa tarehe 16 ya mwezi wa 10 mwaka 2022 katika mji wa Khartoum, Sudan, katika uwanja wa Al Hilal Omdurman. Tunafahamu kwamba timu ya Yanga waliipokea vizuri kabisa timu ya Al Hilal katika uwanja wa nyumbani, uwanja Benjamin William Mkapa. Hakukuwepo na kadhia zozote ambazo ziliwaudhi timu ya Al Hilal katika mapokezi na mambo mengine au hata kwa mashabiki, lakini Al Hilal wakajihisi wako nyumbani na wakafanya vyema kama ambavyo walitarajia au hawakuyafikia matarajio yao, lakini matokeo jinsi yalivyokuwa kwao ilikuwa ni manufaa makubwa kuliko kwa upande wa Yanga. Lakini timu ya Al Hilal wakaapiza kwamba Yanga wakienda kwao wataenda kufanya makubwa, iwe ni ndani ya uwanja, nje ya uwanja, kuanzia kwa mashabiki, kuanzia kwa uongozi hadi kwa wachezaji, mpaka timu ya Al Hilal inafuzu kwenda group stage. Yani walisema kama Yanga ilisema iwe jua iwe mvua, wao wakasema liwalo na liwe, ila makundi lazima. Na tukitazama Yanga na Al Hilal wametofautiana katika malengo. Yanga malengo yao ni kwenda makundi, maana ni miaka mingi imepita hawajafika makundi, lakini malengo ya Al Hilal ni kuhakikisha wanafika hatua ya nusu fainali. So maandalizi yao ni makubwa, wamefanya usajili mkubwa, na ndio maana hata kikosi chao kinaonekana kuwa na thamani kubwa. Sasa kuapizwa kwa kile wanachokisema Al Hilal, lakini pia na aina ya mashabiki walionao, lakini pia na aina ya michezo ambayo wametoka kuicheza katika michuano ya kimataifa na zile vurugu za mashabiki wao, imepelekea CAF kubadili ratiba. Huenda katika mchezo huo timu ya Yanga nao wakajihisi wako nyumbani, kwa sababu mashabiki wanaweza kuzuiwa kuingia uwanjani. Mashabiki wa Al Hilal waliwekewa zuio la kuto kuingia uwanjani baada ya kuonekana wanafanya vurugu sana, na sasa huenda jambo hili likajitokeza tena baada ya wao kupanga kufanya mambo mengi ambayo huenda yakapelekea vurugu. Ukitazama mchezo kati ya St George na timu ya Al Hilal, nadhani utakuwa uliona zile vurugu zilizotokea, na shauri hilo St George waliweza kulipeleka katika shirikisho la soka barani Afrika kuhusiana na vurugu ambazo walifanyiwa na mashabiki, na hii CAF wakawa wanaendelea kulifuatilia jambo hilo kwa kina. Sasa taarifa ambazo zimetoka, huenda timu hii ya Al Hilal wakazuiwa mashabiki zake kuingia uwanjani kulingana na vurugu, lakini pia Yanga nao wamejipanga kuhakikisha wanapambana na aina yoyote ya figisu zinazoweza kuwatoa mchezoni ili wasipate matokeo ambayo wanatarajia au kulingana na upambanaji wao. Lakini pia timu ya Al Hilal walikuwa wamepanga sio tu vurugu kwa mashabiki, wachezaji hadi benchi la ufundi, walikuwa wamepanga kuweza kuzuia mchezo huo usitangazwe wala kuonyeshwa katika TV. Lakini mara baada ya tamko zito la CAF kuhusiana na kuzuia wasifanye vurugu zozote, la sivyo watafungiwa au timu ambayo itakuwa haijafuzu basi yenyewe kuiruhusu kuingia moja kwa moja group stage, ndipo wakabadilisha. Mchezo haukupaswa kuonyeshwa, lakini timu ya Al Hilal wamekubali na wamefikia makubaliano na Azam Media na uongozi mzima kabisa wa Al Hilal wamekubali kuwa mchezo huo wa marudiano kati ya Yanga na klabu hiyo utakuwa mubashara siku ya Jumapili. Na awali uongozi wa Al Hilal uliweka ngumu kutaka mechi hiyo isionyeshwe wala kutangazwa, lakini wamekubali kwa sababu baada ya kuona CAF imewaandalia lungu nzito kama mchezo huo hautoonyeshwa, na maana ya kutokutaka kuonyeshwa mchezo huo walitaka wafanye vurugu. So CAF nao wameamua waweke tamko mapema kwamba kama zikitokea vurugu zile walizozifanya kwa St George na ikitokea mchezo haujaonyeshwa na Yanga wakakutana na kadhia zitakazokuwa zina uthibitisho, basi moja kwa moja Timu ya Yanga itaingia group stage na timu ya Al Hilal itaishi hapo, kwa sababu imekuwa ni vitendo ambavyo ni kinyume na sheria na utaratibu wa soka la Afrika. Yaani wamekuwa wanafanya vurugu ambazo zinakuwa zinaathiri, mfano zile fataki zinaondoa hali ya utulivu, muda mwingine wanarusha vitu ambavyo vinaingia uwanjani, na hizi ni vurugu ambazo kivyovyote vile lazima adhabu zitolewe. Lakini kwa timu ya Al Hilal na mashabiki wake hili jambo limekuwa ni la kawaida na lenye mwendelezo, lakini CAF wameamua kuingilia kati jambo hili ili mchezo uwe na amani na kila mtu apate matokeo ambayo yanastahili. Lakini katika vitu vingine, hujuma nyingine ambazo Yanga wamejaribu kuzikwepa, zipo hujuma nyingine ambazo Yanga wamejipanga kuzikwepa, basi ni kuto kusafiri kabla, ili wasije wakasingiziwa kwa lolote lile, iwe uviko 19 au jambo lolote. Sasa watasafiri siku moja kabla ya mchezo, na hii ni kukwepa baadhi ya hujuma. Basi moja kwa moja nitaomba nikusomee taarifa hizi kuhusiana na Yanga kusafiri siku moja kabla ya mchezo. Hii ni kukwepa baadhi ya hujuma. Kwanza, kutoka Tanzania tayari wakiwa wamejipanga, ikiwa wamepima vipimo vyote vya COVID, lakini pia kuingia katika mazingira ambayo kwanza wanafika siku ambayo wanapumzika kidogo, wanafanya mazoezi ya mwisho, kesho wanacheza, baada ya hapo wanageuza. Hawapati muda mwingi wa kuwa katika mazingira ambayo labda watafanyiwa jambo lolote ambalo ni baya. Lakini pia Yanga kabla ya mchezo wa mwanzo kabisa washatuma maskauti wao wa kwenda kukagua mazingira, ni wapi watafikia, lakini pia na kukwepa baadhi ya hujuma nyingine ambazo zilikuwa zimepangwa na timu wenyeji Al Hilal. So mipango ya Yanga ilikuwa ni mapema na sasa wanatekeleza kile ambacho wanaona ni sawa. Na taarifa iko hivi. Taarifa za ndani zinaeleza Yanga wataondoka Jumamosi alfajiri na watafika Sudan asubuhi, kisha jioni watafanya mazoezi kwa ajili ya mchezo wa Jumapili. Mbinu hiyo waliitumia Simba walipokwenda kuichapa De Agosto huko Angola. Ni taarifa ambayo imepostiwa na Sports Arena ya Wasafi TV. Baada ya posti hiyo, comment ni nyingi sana, kila mmoja anazungumzia hiki ambacho amekifanya Yanga kusafiri siku moja kabla ya mchezo kukwepa hujuma ambazo wangefanyiwa na Waarabu weusi kutokea Sudan. Anaitwa Simba Sports Club Daily anasema hivi, wanasumbua mahakama tu ila jela wataenda. Kwamba wanasumbua tu mahakama lakini jela wataenda, hapa kimaanisha wanafanya haya yote lakini tu watatolewa. Anaitwa Patrick Chosea 717 anasema hivi, ila uto eti iwe mvua iwe jua, yani slogan za kilimo wanaleta kwenye mpira. Anyway, Al Hilal tujuane hapa. Anaitwa Mukasa Bulasio anasema hivi, wataiga mbinu lakini uwanjani utoporo, wana mchezaji hawana mchezaji kama Inonga, hawana mchezaji kama Chama, hawana mchezaji kama Okra na hawana mchezaji kama Mzamiru na hawana mchezaji kama Phiri na hawana mchezaji kama Zimbwe Junior. So anamaanisha Simba wana wachezaji wazuri ambao hata ukiweka mipango gani basi utawin. Anaitwa Isa Kobo wa Simba Sports Club anasema hivi, hata waende Jumapili wanapigwa tu. Anaitwa Frank Roba anasema hivi, safi sana, tunaenda kuwashangaza Makolo, tutashinda bao 1-0. Anaitwa Zakaria 1595 anasema hivi, atapigwa kama ngoma Msudan. Anaitwa Official Rain 3 anasema hivi, tutamtegua mpaka Ibenge. Anaitwa Kingunge anasema hivi, sio Zandaani, zipo kwenye Ang Up kuanzia jana. Anaitwa Frank Roba anasema hivi, daima mbele nyuma mwiko. Anaitwa Moradrius anasema hivi, joto asilimia 39 Sudan, Bongo asilimia 29, ndio tutajua. Anaitwa B Augustine anasema hivi, msipoangalia mtapoteana. Haya ndio maoni ya wadau wengi wakisema haya na yale, lakini tayari CAF washatoa ujumbe mzito kama wakifanyiwa vurugu Yanga katika mchezo wao marejeano, na kama ambavyo vingine vilikuwa vimepangwa hata kutokuonyesha kwa mchezo, ila mabadiliko yameanza kuonekana, basi moja kwa moja timu ya Al Hilal wataweza kufungiwa na timu ya Yanga itasogea hatua inayofuatia. Hii ni kuweka tahadhari ili kuepushana na vurugu ambazo zinaharibu misingi na utaratibu na kanuni na sheria za soka la Tanzania, Afrika, lakini pia na kulingana na mujibu wa CAF wenyewe. Hayo ndio yaliyojiri katika mitandao na hii ndio Bongo One Media. Asante.